Mawaziri wanaounda serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar pamoja na wajumbe wote wa baraza la wawakilishi kutoka chama cha wananchi CUF leo wamesusia kikao cha bajeti cha baraza hilo kinachoendelea visiwani humo kwa madai ya kutoridhishwa na mwenendo wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura pamoja na usajili wa vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi. Tujiunge na Muniri Zakaria kwa taarifa zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za chama hicho zilizopo eneo la Vuga, makamu mwenyekiti wa CUF Zanzibar Juma Duni Haji, ambaye ni waziri wa miundombinu na mawasiliano, pamoja na naibu katibu mkuu wa chama hicho Nasor Ahmed Mazrui, ambaye ni waziri wa biashara, viwanda na masoko, wanaelezea sababu za kususia kikao hicho.
Kwenye baraza tumetoka, hatwendi. Kesho kutwa tunaambiwa rais anakwenda kufunga, hatwendi. Kama hawajazingatia kurekebisha mambo haya, basi si wanyonge tutapiga la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Tutakwenda hivyo hivyo, tukatoa roho huko huko, lakini hapa hagomi mtu hapa, hamna kugoma. Tutaandikishana hivyo hivyo, mguu mbele mguu nyuma, mpaka tumalize kuandikishana. Tunaenda katika kampeni na tunaingia, wasifikiri kama sisi tutaachia dezo. Hakuna dezo hapa, tutapambana bega kwa bega, atakayeshinda apewe serikali.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Bwana Mohamed Aboud amesema kikao cha bajeti kinachoendelea katika baraza la wawakilishi hakina uhusiano wowote na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya, na kusema kitendo hicho kinakwenda kinyume na madhumuni ya kuanzishwa kwa serikali ya pamoja inayoshirikisha vyama vya CCM na CUF.
Serikali ishatoa kauli, narudia tena, uchaguzi utaendeshwa huru na kwa haki, na yule yote ambaye ametimiza misingi ya kuandikishwa kama mpiga kura ataandikishwa kwa mujibu wa sheria, na yule ambaye hatimizi vigezo, hana sifa, basi hatoandikishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo hakuna ubaguzi kwenye jambo hili.
Mkutano huo wa waandishi wa habari umehudhuriwa na wajumbe wote wa baraza la wawakilishi kutoka chama cha wananchi CUF pamoja na mawaziri na naibu mawaziri wanaounda serikali ya umoja wa kitaifa. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.